Namna hii pale kwenye meza, kama ananituliza tulia.
Sawa. Ehe, ehe.
Nikashangaa anatangazwa mshindi STEWART MWAKASEGE.
Mm. Mm.
Kwanza nikawa naangalia pembeni, hivi ni mimi au nani au atakuwa amekosea?
Mm. Mm.
Lakini kilichokuja kunishtua zaidi, watu walikuwa wanashangilia.
Ndio.
Sasa hao watu wamesikia jina mimi, pengine nitakuwa nimesikia kitu tofauti.
Eh.
Bro ndo akanishtua, blaza, nenda mbele pale unaitwa.
Ah,
Hapo TikTok umeshatoka?
TikTok washazima muda mrefu, yaani washazima muda.
Da, bora ungeiacha. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilipofika tu pale mbele, ishara ya kwanza ilikuwa ni kupiga magoti kumshukuru Mungu kwa ile neema, kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia.
Ndio. Mm. Na ni peke yako uliyepiga magoti. Wote waliochukua tuzo.
Sijajua
Si
ndo chukua hiyo,
wengine walifanyaje,
nilikuwepo. Mimi
chukua hiyo, hayo ya
lakini
nimeona wa kwanza hadi wa mwisho.
ndani.
Yaani peke yako mpiga magoti.
ndio. Kwa hiyo nikasema cha kwanza ni sikupanga kwamba itakuwa, sababu sikutegemea kama ni mimi ndo nitashinda.
Ehe. Ndio. Mm.
Swala la kupiga magoti nilikuja tu ghafla.
Au kupanga kwamba nikishinda nitapiga magoti.
Yaani sasa kushinda sikutegemea. Yaani hilo swala liko wazi.
Ah.
Yaani swala la kushinda sikutegemea.
Da bana we.
Kwa hiyo
Okay.
Mm.
nikapiga magoti nikapokea tuzo,
Mm.
Mhm.
mpaka narudi nakaa kwenye kiti bado siamini kwamba ile tuzo nimechukua mimi.
Da. Mm. Mm. Hongera bwana. Hongera sana. Tayari ni ya kwako hii hapo.
Jamani, nimekamatia vizuri sana hii hapa chipukizi kwenye eneo la uimbaji wa nyimbo za nini za Injili.
Mm.
Ndio.
Hongera sana. Hivi
Yaani hicho kipengele hata kuwepo tena. Hata zije tuzo gani, hawezi kuweka tena kwenye chipukizi.
yes. Eh.
Ndio tayari ishatoka.
Ah, hii hapa niliyoikamata mimi
Huwezi kuwa chipukizi.
Ndio.
kwenye miaka 5 ijayo. Unajiona bado utaendelea kukamata hivi hivi?
Tuzo nyinginezo.
Hayo yote tunamwachia Mungu kwa sababu kwanza kabisa sijawahi kuingia kwenye kategori za tuzo.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Hii ndio ilikuwa ni ya kwanza kuingia kwenye
Mm.
Okay.
Mm.
watu ambao watashiriki katika kipengele fulani.
Mm. Mhm.
Mm.
Kwa hiyo hata kwa hiyo ni kipengele ambacho sikutegemea na sijawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro chochote kinachohusu masuala ya tuzo.
Waambie basi wale pale. Eh. Ndio. Okay. Mm.
Hii ndio ilikuwa ya kwanza na kiukweli sikutarajia kabisa, ila katika hili nimemwona Mungu wazi wazi, nimemwona Mungu
Ndio. Mm.
Mhm.
yani kwa viwango vya juu sana.
Mm.
Lakini niseme tu kwamba tuzo sio ya kwangu mimi tu STEWART MWAKASEGE,
Hongera sana. Okay. Mm.
Mm.
sawa?
Mm.
Tuzo ni ya kila mmoja ambaye aliamini akaingia kwenye maombi akaomba, na kila mmoja aliyepiga kura na aliamini kuhusu kazi ya Mungu, tuzo hii ni ya kwake. Lakini zaidi sisi wote ambao tulikuwa katika hiyo category, sisi wote ni washindi kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni mshindi wa milele.
Kweli.
Okay.
Kweli kabisa STEWART MWAKASEGE, na turudi kwenye control.
Ah. Okay.
Tuzo tunayo, yani mambo ya tuzo tutakuwa tunagusa tunaondoka.
Tuna kwa namna hiyo.
Tunagusa tunaachia.
Bado tuko nayo.
Tuko nayo. Kwa sababu habari ya mjini ni control.
Ndio.
Ilipotoka tu kwa muda huu ndani ya masaa 24, comments ambazo umezipata ni zipi? Maanake mimi nimeona kuna mabadiliko makubwa tukirudi kwenye sukari.
Mhm.
Yaani ukiweka sukari na hii kuna utofauti mkubwa kabisa.
Sana.
Yaani kaka humu ndani ametulia sana.
Kuna hatua mno mno.
Yaani umeimba kwa utulivu wa hali ya juu mpaka tunajiuliza, he jamani.
Hivi ndo yule.
Bwana umefanya kitu kizuri kikubwa sana. Comments zikoje?
Comments ni nyingi kwa kweli.
Mm.
Bado tunaendelea kumtukuza Mungu sababu comments ni nyingi, bado nyimbo.
Ndio.